Leo Aprili 18 ya mwaka 2021, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Mwadui FC dhidi ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Uwanja ambao amini mchezo ambao utachezwa katika dimba la Kambarage mjini Shinyanga, sawa bana eh? Saa 10 kamili za jioni, mchezo ambao kumbukumbu yake ya mchezo wa kwanza Simba waliibuka na ushindi wa magoli 5-0, magoli ambayo yalifungwa na John Raphael Bocco magoli mawili, lakini goli jingine likifungwa na Saidi Hamisi Ndemla, Ibrahim Wajibu pamoja na Said Dilunga HD. Na Simba wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa 21 wa VPL na tayari Simba sasa hivi wana pointi zao 49 wakitafuta pointi tatu muhimu kabisa. Tunakumbuka jana wapinzani wao Young Africans wameshinda goli 1-0 dhidi ya Biashara United. Goli ambalo lilifungwa na Yakub Sonye na limewasogeza zaidi katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na sasa hivi wana pointi zao 54 na michezo 25. Sawa bana eh? Sasa mchezo wa leo unategemewa BARAKAMPENJA kuwa ndo msimuliaji ama mtangazaji wa mchezo wa leo, na itakumbuka tu kwamba mashabiki wa soka nchini Tanzania wamemiss kwa kitambo kirefu kidogo BARAKAMPENJA katika mic za utangazaji wa soka la Tanzania, hasa katika ligi kuu soka nchini Tanzania bara VPL. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, BARAKAMPENJA ametoa nafasi ya mashabiki wake kutabiri matokeo yatakuwa namna gani na kutoa zawadi kadhaa, na huu umekuwa ni utaratibu wake. Mara kadhaa amekuwa akiwapa nafasi wafuasi wake katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo wale ambao wanapatia matokeo ya mwisho ya mchezo husika amekuwa akitoa zawadi tofauti tofauti za pesa, lakini pia vifaa vya michezo tofauti tofauti. Kwa hii pia ni nafasi yako wewe ambao unafuatilia peji hii ya HTM kutabiri matokeo ya mchezo wa leo Mwadui FC dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Kambarage kule mjini Shinyanga. Lakini pia tufahamu kwamba Simba wanaonekana kuwa wa moto sana kwenye VPL baada ya kurejea kutokea katika klabu bingwa barani Afrika ambapo wamefuzu hatua ya robo finali wakiwa vinara wa kundi lao ambalo ni kundi lilikuwa linawahusisha Al Ahly kutokea nchini Misri, Al Merrikh kutokea nchini Sudan, lakini pia AS Vita kutokea nchini Kongo. Tunategemea Simba wakapangiwa na mojawapo ya timu ambazo zimeshika nafasi ya pili kwenye makundi tofauti tofauti hapa na ikiwa ni mojawapo ya timu either CR Belouizdad, FC Alger ama Kaizer Chiefs kutokea kule nchini Afrika Kusini. Mimi ni Nasr Mochichi, Force number 9 HTM.